Huyo ni Madilu System, moja ya mwimbaji bora kuwahi kutokea duniani. Nikisema kauli hii, wale wazee wangu wa zamani watakubaliana na kauli hii, pengine vijana mtabisha. Haya bwana, leo Best TV tunarudi nyuma kabisa, miaka ambayo taifa la Kongo lilitawala muziki barani Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Tunakwenda kuangaza historia ya mwanamuziki nguli kutoka nchini Kongo. Hapa namzungumzia Madilu System. Tutangaza safari yake ya maisha, kuzaliwa, kuwa mwanamuziki, kifo chake cha ghafla ambacho kilizua taharuki kubwa kweli kweli. Baadhi ya watu wakasema ya kuwa Freemasoni walihusika katika kifo chake, lakini pia kuna baadhi ya watu walisema ya kwamba ni magonjwa ya kawaida na wengine wakasema ni mipango ya Mungu. Pia tutakwenda kuangaza, je, Madilu System aliacha familia kwa maana mke na watoto? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Madilu System, lakini jina lake kamili anaitwa Jean de Dieu Makiese. Hilo ndilo jina lake alilopewa na wazazi wake. Alizaliwa mnamo tarehe 28 Mei ya mwaka wa 1950. Sehemu alipozaliwa ni pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jean de Dieu Makiese alikuwa na majina makubwa ya utani mawili. Moja ni Madilu Bialu na lingine ni Madilu System. Jina hili la Madilu System alipewa na baba yake wa muziki aitwaye Franco Luambo Makiadi. Huyo ndio baba yake wa muziki, na tena Franco alimpika vyema kweli kweli. Na Franco Luambo Makiadi ndiye aliyeweza kumpa jina la System. Je, ni kwa nini Franco alimuita Madilu System? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni tuendelee kuongozana sote. Safari ya muziki wa Madilu System ilianza akiwa bado kijana mdogo kabisa. Ilianza mnamo mwaka wa 1969. Wakati huo alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 19 tu. Miaka hiyo alipita katika bendi mbalimbali za muziki nchini Kongo kwa miaka hiyo, nazo ni Orchestre Simba, lakini pia akapita katika bendi itwayo Orchestre Bamboula. Hii bendi iliongozwa na mwamba itwaye Papa Noel, na pia akapita katika bendi itwayo Festival de Maquisards. Hii ni bendi ambayo iliongozwa na Sam Mangwana. Katika maisha unaweza pitia sehemu nyingi za utafutaji, lakini Mungu akakubariki katika sehemu moja, ambapo kwa upande wa Madilu System aliweza kupita katika bendi nyingi. Mwisho wa siku alikutana na nguli wa muziki kutoka pale nchini Kongo. Hapa na mzungumzia Franco Luambo Makiadi. Na Franco wakati huo alikuwa na bendi kubwa yenye kutikisa nchini Kongo itwayo TPOK Jazz, ambayo ilikuwa imesheheni wanamuziki wengi wa muziki wa Kongo wale wakubwa. Hivyo Franco alipenda sana uwezo wa Madilu System, na Franco akamchukua Madilu na kumuingiza katika bendi yake ya TPOK Jazz. Ilikuwa ni Aprili hiyo mwaka wa 1980. Hivyo Franco akamuingiza Madilu katika bendi ya TPOK Jazz mwaka 80. Nyimbo ya kwanza Madilu System kuimba na Franco ilikuwa inafahamika kwa jina Mamu, moja ya wimbo bora sana kuwahi kutokea katika bendi ya TPOK Jazz. Wimbo huo ulimuinua sana Franco Luambo Makiadi. Hakika Franco alijionea kipaji cha ajabu kweli kweli kutoka kwake Madilu System, kiasi kwamba wakati wapo studio wakiimba wimbo huo, Franco alikuwa akitikisa kichwa kutokana na Madilu System jinsi ambavyo anaimba. Sauti yake ilikuwa ni bora kweli kweli. Na mara baada ya wimbo huo kukamilika na kutoka Mamu, wimbo huu ulifanya vizuri kweli kweli. Hakika Madilu aliua sana ndani ya wimbo huo kiasi kwamba Franco akampenda zaidi, na wakaamua kufanya wimbo mwingine wa bendi uitwao Mario, moja wimbo bora sana. Hakika kutokana na uwezo wake Madilu System katika bendi hiyo ya TPOK Jazz alipendwa sana na Franco Luambo Makiadi, na hapo Franco akampachika jina lingine la System, akawa anamuita Madilu System. System ni kutokana na ubora wa sauti yake, alikuwa na sauti nzuri kweli kweli, na hapo ndipo jina la Madilu System lilipozaliwa. Hakika bendi ya TPOK Jazz ilipata show mbalimbali barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Na Madilu pamoja na Franco na wanamuziki wengine walifanya ziara sehemu mbalimbali. Lakini kama ambavyo unafahamu ya kuwa katika maisha vitu huwa havidumu. Hakika maisha ya Madilu System katika bendi ya TPOK Jazz yalikuwa safi sana, lakini yalikuja kuingiwa na dosari ilipofika mnamo Oktoba 12 ya mwaka wa 1989, pale ambapo nguli Franco Luambo Makiadi alipoteza maisha kwa ugonjwa wa ukimwi, kitu ambacho kilizua taharuki kubwa kweli kweli katika bendi. Lakini pia wapenzi wengi wa muziki wa Kongo waliweza kuingiwa na taharuki kubwa mara baada ya Franco kupoteza maisha, na wapenzi wa muziki wa Kongo duniani kote waliingiwa na majonzi. Lakini kwa upande wa Madilu System, kwake ulikuwa ni zaidi ya msiba, kwa sababu amempoteza mtu ambaye alimwamini ni kama baba yake katika sanaa ya muziki. Na hapo ndipo mambo yalipoanza kuharibika katika upande wa bendi ya TPOK Jazz. Baada ya mazishi ya Franco Luambo Makiadi, kiongozi wa bendi ya TPOK Jazz, bendi ilibaki chini ya mikono ya Simaro Masia Lutumba. Lakini Simaro hakuweza kuiongoza bendi hiyo kwa ustadi kiasi kwamba mnamo mwaka wa 1990, ikiwa ni mwaka mmoja tu mara baada ya Franco kufariki dunia, bendi hiyo iliporomoka ghafla binivu, kitu ambacho Madilu System akaamua kuanza muziki wake peke yake na kutoa albamu yake ya kwanza itwayo Sans Commentaire. Hiyo ndiyo albamu yake ya kwanza Madilu System akiwa anajitegemea, ambayo alitoa mnamo mwaka wa 1990. Madilu aliendelea kutrendi kwa kuwa alikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli wa kuimba na watu wengi walimpenda Madilu System. Baadhi ya nyimbo za Madilu zilizofanya vizuri kweli kweli miaka ya nyuma mpaka hii leo zinafanya vizuri ni Bia, wimbo mwingine unaitwa Nzele, Aminata na nyingine nyingi ambazo watu wengi wanazipenda. Kifo chake Madilu System kilikuwa ni cha ghafla binivu, kwa sababu ilikuwa ni mnamo Agosti 2007 Madilu alienda Kinshasa, mji mkuu wa Kongo, kushuti video ya nyimbo zake mpya. Ilipofika siku ya tarehe 10 Ijumaa hiyo mwaka wa 2007, Madilu alizimia ghafla binivu hotelini, kitu ambacho watu wake wa karibu wakamkimbiza haraka sana hospitali ya chuo cha Kinshasa. Haraka haraka akawa anapatiwa matibabu, lakini siku ambayo alikuwa amezimia ilikuwa ni tarehe 10 Ijumaa hiyo mwaka 2007. Kesho yake asubuhi, kwa maana Ijumaa mosi, Madilu System alipoteza maisha. Hakika lilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli. Madilu System alipoteza maisha mnamo tarehe 11 Agosti mwaka wa 2007 akiwa na umri wa miaka 57 tu. Hakika ulikuwa ni msiba mkubwa kweli kweli kwa wapenzi wengi wa muziki wa rumba kutoka pale nchini Kongo na duniani kote. Na mara baada ya kifo cha Madilu System, watu wake wa karibu waliamua kuiachia albamu ambayo Madilu alikuwa akishughulikia, kwa maana marehemu ameshazikwa na albamu yake imetoka. Madilu aliacha mjane aitwaye Paulette Junodi. Huyu alikuwa ni Mkenya, ndiye alikuwa mke wa Madilu na aliacha watoto wanne. Hiyo ndiyo historia fupi tu ya nguli wa muziki kutoka pale nchini Kongo. Hapa na mzungumzia Madilu System. Je, ni wimbo gani ambao uliupenda zaidi kutoka kwake Madilu System? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa The Field Mashumbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.